Niende kwa producer. Inakuwaje bro?
Poa sana bro.
Waitwa nani?
Naitwa Ken ama Kenti.
Leo imekuwaje, siku imekuwaje leo?
It's a beautiful day. Unajua hakuna kitu mzuri kama kupata opportunity ya ku change life, eh? So tunashukuru Shell kwa kutupatia opportunity ya kuproduce such a masterpiece. Sasa hivi tuna change lives yani. Unaona msee kama huyu mpaka sasa hajaamini. Ako na school fees yake ya mwaka mzima, nini yake tumeweka full tank, ako na shopping yake kutoka Naivas. So we are thankful for Shell Club for such an opportunity kutupatia sisi kama maproducer kuproduce such a show. Na watu waende hiyo na show iko kwenye YouTube pale kwenye Kameivana page, Kameivana Kenya.
Kama Ivana. Kama Ivana Kenya.
Go check it out, tuko TikTok, tuko Instagram, tuko kila mahali. Tuko na YouTube channel, so watu waende hapo waanze kuangalia content yenye ina encourage. Yes.
Mlikuwa mnatumia mbinu gani by the way ku award labda wa customer wenu?
It's more of a it's called Shell Club Surprises. So the idea ni kuficha camera.
Okay.
So the shooting style tunaficha camera. It's more like a prank.
Oh, it's more like a
Like a prank. So hata ukikutwa pale kwenye station pale ukiwekewa mafuta, Terence akikuengage haujui ama unarekodiwa. So that we can get your honest opinion about Shell, because unajua ukiona kamera nikuulize kuhusu Shell utasema ni petrol station mzuri.
Yeah, sure.
Utajipendekeza, lakini kama hujaona kamera utatupatia your honest opinion. And the good thing is that kila mtu amekuja, hata huyu jamaa amekuja pale akasema venye anakunywa mafuta yetu yenye ni poa. So the shooting style, it's hidden cameras, tuna surprise watu pale. Yes.
So ma customer wenu mnawaambiaje na pia mahali kwingine mnaenda mnawaambiaje kuhusiana na hii kampuni yenu?
Mi naambia tu mafans wa Shell Club, mukipita tu kwa petrol station muone sura huyu jamaa, usipite. Weka break, ingia ndani. Lakini cha muhimu ukuwa Shell Club member, kwa sababu kama si Shell Club member au jamaa atakupita. But we, dial *523# kuwa member, tusonge tukisonga.
Oh, kama okay. Eh, bahati iweza kuangukia kama Mr.
Yes.
Charo hapa hivi.